Nimepokea na ile ya masuala ya faini ni iwe sawasawa na gari. Tunaweza hata tukaongeza kwa bodaboda. Kama gari ni siku 7, bodaboda na bajaji hawa ni wadogo, tunaweza tukaongeza ili wajikusanye kusanye. Na mimi nilishasema katika baadhi ya mikutano, tuna rais wa mfano kwa kuwahurumia Watanzania. Alipochukua madaraka alisema hataki kuendesha serikali kwa fedha ya dhuluma. Fuatilieni, hii haijawahi kutokea. Ni hali ya juu sana ya kujali haki, ni hali ya juu sana ya kuwahurumia unaowaongoza. Na akaelekeza mamlaka ya mapato, kama kuna mliochukua fedha zaidi ya makadirio warudishieni. Mimi niliwahi kuona kwenye vitabu vitukufu tu, lakini rais wetu amefanya na watu wamerudishiwa. Anasema kama mmechukua zaidi ya iliyotakiwa warudishieni. Fuatilieni watu wa maduka ya fedha za kubadilishia, maduka ya kubadilishania fedha. Ilikuwa imekadiriwa fedha kuliko ambayo ilitakiwa, walirudishiwa. Na taasisi zingine zote tuenende na uelekeo huo aliotoa Mheshimiwa Rais. Kama tumekubaliana hii ni faini, hatuna haja ya kubambika bambika makosa ili fedha ile iwe kubwa. Tuende na utaratibu ule ule ambao tumekubaliana. Lakini pia kama tumekubaliana kwamba hii ni faini, mpeni kitendea kazi chake ili akatafute fedha. Huna haja ya kushikilia kitendea kazi na huku unasubiri faini. Wala mambo haya tusifanye ni ya ugomvi. Utaratibu ni kama kwenye mpira tulishaweka kwamba ukifanya kosa hili unapewa kadi. Ukipewa kadi wanapokeaga wakiwa wanatabasamu tu. Kama tumekubaliana kwamba hii ni ukifanya kosa hili una faini, wala tusiviziane. Mpeni kitendea kazi chake, iwe baiskeli, iwe mkokoteni, iwe bajaji, mpeni akafanyie kazi, awaletee faini.